Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day. Naitwa Dr. Olivia. Usifanye dhambi kwa midomo yako wakati wa majaribu yako. Kuna wafanyabiashara wengi, biashara inapokuwa haijaenda sawa, ndoa haijaenda sawa, watoto hawajafaulu masomo, madaktari wamekuambia una magonjwa, una virusi vya ukimwi, una figo, una kansa, una presha, umepitiwa na kitu kinachoweza kuharibu amani yako, usitamke maneno yoyote mabaya. Kwa Mungu kutamka neno, ulimwengu uliumbwa. Wewe usitamke maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Usitamke maneno mabaya, mwamini Mungu atakutetea. Unapopitia katika majaribu, usitamke maneno mabaya. Kuna mtu alipopita katika majaribu hakutamka maneno mabaya, na mtu huyo anaitwa Ayubu. Biblia inasema katika Ayubu 2:10, Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Watu wengi tunapokutana na mambo mabaya, unaanza kuongea vibaya, unaanza kumlaumu Mungu, unaanza kulaumu watumishi wa Mungu. Haujui kwa kufanya hivyo unazidi kuchelewesha kutoka kwenye jaribu lako. Bwana Yesu asifiwe. Usitamke maneno mabaya unapokutana na majaribu. Ayubu aliumwa. Ayubu ng'ombe zake 500 zilikufa kwa siku moja, kondoo 7,000 zilikufa kwa siku moja, ngamia 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wake 10 wote walikufa kwa siku moja. Nina hakika hakuna mtu ambaye amewahi kupitia jaribu kubwa kama la maumivu kama hayo. Wewe unapopita katika jaribu unaongea nini? Unatamka nini? Je, unamkasirikia Mungu? Unapoamka asubuhi, kutamkia asubuhi yako baraka siku hii ya leo. Usitamke maneno yoyote mabaya unapopita katika jaribu. Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi lililo zaidi ya uwezo wenu. Mungu atafanya mlango wa kutokea. Biblia inasema majaribu hayana budi kuja, lakini Mungu hawezi kutuacha. Biblia inasema sikuja kuleta amani duniani. Baba, mama, mwana, mabinti watakosana, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiyo atakayeokoka. Yesu akasema amwaminie yeye hawezi kutayarika. Yesu akasema amwaminie yeye hatakwenda gizani kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema yeyote atakayeliamini jina lake hata akinywa kitu cha kufisha hakitamdhuru kabisa. Unaamini ya kwamba Mungu anataka usitamke kufa, usitamke kujiua, usitamke kuacha kazi, usitamke kuacha watoto, kuacha ndoa, usitamke kuacha biashara eti kwa sababu ya makwazo. Wakati Ayubu anajaribiwa hakutamka maneno mabaya. Mungu hataki utamke maneno mabaya. Mungu anataka uone ushindi, uone baraka, uone hilo jaribu limekuja kukupeleka katika levo nyingine ya utukufu. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe ambaye kila unapopitia mateso unatamani ufe, unatamani uache kazi, unatamani uache mahusiano, unatamani ufanye vitu kinyume na utaratibu. Ayubu aliamini kwamba hata kama mti ungekauka kabisa bado kuna matumaini ya mti kuchipuka tena. Ukisoma Ayubu 14:7-8, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ayubu aliamini kwamba hata kama vitu vyote vimekwisha, bado tumaini lake litakuwa kwa Mungu, akimaanisha Mungu anaweza kurejesha kila kitu. Asubuhi ya leo nakuombea wewe ambaye ulikuwa umeacha kazi, unatamani utoke kwenye ndoa yako, uache watoto wako, uache hiyo kesi mahakamani, uache hiyo kazi ukatafute kwenye institution za kawaida, uombe, ukaombe jeshini. Usiache, usitamke maneno mabaya. Kwa Mungu kutamka ulimwengu uwepo ulikuwepo. Na wewe unapotamka maneno mabaya yanaenda katika ulimwengu wa roho, yanaamsha hasira ya Mungu. Ninaomba na wewe asubuhi ya leo maneno yote mabaya uliotamka wewe ama uliotamkiwa na watu yaondoke katika maisha yako. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Nimeomba. Shalom, shalom.
Command your day.
Ishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.